Kwa hivi tunavyoongea sasa hivi, kambi ya Mtabila haina mkimbizi hata mmoja, imefungwa kama ilivyokuwa ratiba ya serikali yetu. Tumebaki na hawa ambao tuliwapa hadhi ya ukimbizi kwamba waendelee nayo kwa sababu wanazo sababu za msingi kwamba hawatakuwa salama wakirudi katika nchi zao. Lakini pia tumebaki na watu kidogo kama 20 ambao nao walihamishiwa kambi ya Nyarugusu. Hawa ambao tuliwaachia hadhi ya ukimbizi na wenyewe tuliwapeleka Nyarugusu, lakini pia kuna watu kama 20 ambao wale waliojifungua wakati operation ile ikiendelea, waliokuwa wagonjwa, wote tukasema hatuwezi kuwasafirisha kwenye magari kwa utaratibu huu, lazima tuzingatie hawa ni binadamu. Kwa hiyo tukawahamishia Nyarugusu, watakapopata nafuu ya afya zao ndio watarejeshwa na wao katika nchi zao.
Bado raia wa nchi jirani au mgeni yote anayekuja Tanzania ana fursa ya kuishi kama mhamiaji chini ya sheria za uhamiaji. Kwa hiyo kuna sheria ambazo zinaweza zikamruhusu aliyekuwa mkimbizi kuendelea kuishi Tanzania, lakini tena sio chini ya sheria ya ukimbizi. Kama mtu anataka kwenda na mke wake, anaenda na mke wake, akitaka kurudi Tanzania basi afuate sheria za uhamiaji.